Katika kile kinachoonekana kuwa juhudi za kuimarisha uungwaji mkono katika ngome za viongozi wa Rift Valley, kampeni za Wanacord zilianzia eneo la Fort Ternan katika eneo bunge la Kipkelion, ambalo ni ngome ya Magarer Langat, mmoja wa wafuasi sugu wa Raila Odinga. Ni hapa ambapo viongozi hao walidai kuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia anawatumia watumishi wa umma kuwapigia debe wapinzani wao.
Wako watu wengine wanataka kutumia provincial administration kwa kujitafutia kura. Tumesikia watayari wameita mkutano ya machiefs saidi huko sehemu ya Kitui na sehemu ya Makueni.
Bett vilevile alitahadharisha tume ya uchaguzi nchini dhidi ya watumishi wake kujihusisha na kampeni za kisiasa. Viongozi kutoka eneo hilo walifutilia mbali dhana kwamba umaarufu wa Raila Odinga ulididimia mkoani humo kufuatia talaka yake na William Ruto.
Na mnajua mtu ambaye analeta kuleta haki ya kila mtu ni huyu huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tunataka tumweke saa hii bado anaongoza kwa kura ya maoni.
Viongozi hao walisema Raila ndiye kiongozi wa pekee anayeweza kuaminiwa kushughulikia maslahi ya wananchi, kwani ana rekodi nzuri ya kuleta mageuzi nchini.
Ni porojo na propaganda kusema ati CORD itachukua mashamba ya watu. Sisi hatuwezi kuchukua mashamba ya watu. Sisi tunataka kuhifadhi na kulinda mashamba ya watu.
Nataka niwajulishe katika mambo ya ardhi ya kwamba ukisoma katiba usiye na wasiwasi ya kwamba katiba imesema haki yako kama una shamba ambao ulipata ama sehemu ya ardhi na una cheti cha kumiliki ardhi ambao si ya bandia, utalindwa na sheria na katiba, na katika serikali ya Raila hakuna mtu anaweza kunyakua.
Baadaye viongozi hao walifululiza hadi Nandi Hills, ngome ya mwenyekiti wa chama cha ODM Henry Kosgei. Hapa Waziri Mkuu Raila Odinga alijitenga na madai kwamba alihusika pakubwa katika kesi za ICC zinazowakabili wapinzani wake Uhuru Kenyatta na William Ruto.
Wengine wanasema ati mimi nilipeleka watu Hague. Mimi ningepeleka watu Hague kweli? Mmeniona mimi namna hii naweza kupeleka watu Hague? Eh? Hata kama mimi nilikuwa napeleka, ningepeleka Kosgei? Ningepeleka Ruto? Eh? Sasa walikuwa ni watu yangu. Ningewapeleka namna gani?
Waziri Mkuu aliahidi kushughulikia masuala ya kina mama na vijana kwa kuwapa ajira na mikopo ya kibiashara iwapo atachaguliwa kuwa rais. Msururu huu wa kampeni katika maeneo ya Rift Valley yanayokisiwa kuwa CORD ina wafuasi ni mikakati ya dakika ya mwisho mwisho ya kuhakikisha kwamba kapu la CORD linakusanya kura za kutosha kutoka eneo la Rift Valley ya kumfanya Raila Amolo kuwa rais wa nne wa taifa hili. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe.